Ramadhan na Tifu TV.
يا شهر القرآن.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يموت ويوم يبعث حيا. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاkirin walhamdulillahi rabbil alamin. Mama yetu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mama yetu Masada vile vile ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya hii, Almurabbi mlezi wetu ambaye ni mjumbe wa baraza la maulama Sheikh Hamisi, pamoja na kutambua uwepo wa Sheikh Jamali na Sheikh Kasha ambaye ni mudiri Mahadi Islami, mwongozaji wetu, mlezi wetu, shekhe wetu, mwanaharakati Sheikh Said Ahmed, mratibu ofisi ya Mufti, Sheikh Abdul Latif Hata kama kasimama kuwa ni MC, lakini ni kiongozi wetu, ni afisa wetu wa misikiti na madrasa, na nyote mliohudhuria, ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli mimi sikupangiwa mada, maelekezo ni kwamba nisome aya chache na kuzitolea mwongozo kwa mujibu wa jambo hili, na nilichagua hizi aya kutoka katika sura ambayo tulizoea kwa sura hiyo kubakia kwa jina lake kwamba imeitwa Surat Maryam, lakini uhalisia ni kwamba ni Surat Maryam, lakini ikiwa ndani yake ina taaluma na maadili. Naomba mheshimiwa niruhusu niweze kufikisha ujumbe kama vile ambavyo kiongozi wangu alinielekeza katika elimu hii. Mheshimiwa mgeni rasmi na mliohudhuria hapa, kitu ambacho zaidi Mwenyezi Mungu ameanza kukizungumza ni kile kitendo cha Nabiyullahi Zakaria alayhi salam alipomwelekea Mwenyezi Mungu kwa kutaka mtoto, lakini si tu mtoto. Tukumbuke juu kabla ya aya hii alisema fahabli min ladunka waliya, sikuombi tu mtoto ya Rabbi, lakini nakuomba kiongozi, mtoto mwema ambaye yarithuni wa yarithu min ahli Yaqub waj'alhu rabbi radiya, atakayekuja nirithi mimi katika nubuwa na katika ilmu, halafu ya Rabbi mjalie awe ni mtoto maridhawa sana. Dua ikatakabaliwa. Ndio hapo alipotoka kwenye sehemu yake ya kuswalia, aliwaambia watu wake, watu wangu, ansabihu bukratan wa ashiya, msabihini Mwenyezi Mungu asubuhi na usiku, wakati wowote. Lakini kipengele ambacho kitatuchukua zaidi, kinachoenda sambamba na taasisi hii, ni kipengele cha kwamba jumuiya hii ni ya taaluma na maadili, na mtoto huyu alianza kwanza kujengwa kielimu. Elimu hii amejengwa wapi? Pale alipoambiwa ya Yahya khudhil kitaba biquwa, ichukue Taurat biljiddi walijtihad, ichukue Taurati kwa kujitahidi sana. Lakini jengine akiwa mdogo sana, wa atainahu alhukma sabiya, tukampa taaluma akiwa mdogo sana. Ndiyo hii jumuiya ambayo tunayo leo. Nakumbuka siku moja alichangia mchangiaji akisema kwamba jamani, watoto wetu wadogo tukienda msikitini tuwachukue. Sheikh Said akamwambia ni kweli, lakini watoto tukaenda kitako tuwape taaluma. Kwa vile hii ni sehemu ya kwanza ambayo inakwenda sambamba na hii jumuiya na ni jukumu letu sote. Baada ya kutoka kwenye taaluma, mheshimiwa mgeni rasmi, likaja jambo la maadili, ikaja Qur'ani kwa uslubu ambao ni wa laini, ni wa ndani kabisa, wa hanana min ladunna wa zakat. Mtoto yule akajaliwa kuwa ni mstaarabu, na ndiyo maadili haya unaotoka kwa Mwenyezi Mungu wa zaka na kutakaswa, lakini wakana taqiya, akawa ni mcha Mungu. Lakini katika jambo ambalo linatuumiza leo, wazazi wengi wanasikitika kwa watoto, wabarra biwalidayhi, wabarra biwalidayhi. Ndio maana nikasema tusichukue Surat Maryam au Surat al-Baraa au Surat Yusuf kwa jina lililoko juu, tuangalie ndani internal kwamba nini kipo. Wabarra biwalidayhi, akawa ni mwema kwa wazee wake, walam yakun jabbaran asiya, wala hakuwa kisirani. Hii yote ni sehemu ya maadili. Kwa sababu ya mambo haya, wasalamun alayhi, amani ikamwangukia yeye. Katika vipengele anapopita mwanadamu katika maisha ni vitatu, lazima ajue. Sote hatujui hapa tulizaliwa vipi, lakini unasikia wakati mwingine mtu fuko la uzazi limekatika, limepasuka, kanywa maji kafariki, lakini yeye la, wasalamun alayhi, amani ikawa iko kwake. Siku ya kwanza ngumu ni ipi? Ya maulida, siku ambayo mwanadamu anazaliwa ni siku ngumu sana. Tusione tunatembea hivi mpaka kuja duniani, siku ile ni nzito sana. Lakini siku ya pili, yauma yamut, siku atakaondoka duniani, ukisalimika na siku hiyo shukuru sana. Siku ya tatu, wa yauma yubathu hayya, siku atakapofufuliwa. Ni taaluma na maadili mema, huu ndio mwisho wake. Naomba mheshimiwa mgeni rasmi na mratibu wetu, kiongozi wetu, naomba niwasilishe kwa baraka zako. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.
أهلا يا رمضان، مرحبا
Ramadan na Tifu TV.
يا شهر